I'm in Tanzania, Dar es Salaam, and there are officers outside my room who I don't know the reason why they're in my room. I was sleeping, they woke me up. They said they want to see me, but they're not saying the reason why they want to see me. And I'm scared for my life because there's a lot of abduction in this country, a lot of execution in this country, and people in jail for resisting Suluhu's dictatorship. That's why I can't open the door. Nasikia polisi wananitafuta.
Hivi unaelewa? Sisi tupo kwenye taratibu zetu za inspection za kawaida.
Inspection kwa usiku wa manane.
Kufanya kazi kwenye nchi yetu.
Siwafunzi kazi, mimi naogopa tu.
Wala huna sababu ya kuogopa.
Huku Kenya watu wanapotezwa nchi hii.
Hakuna kitu kama hicho.
Watu wanashikwa wanapotezwa, mimi naogopa kupotezwa. Either you break the door because I'm not leaving. Itabidi mvunje mlango.
Hakuna mtu anavunja mlango
Basi mimi sitoki, basi mimi sitoki.
Utoki.
Sijafanya makosa yoyote, natoka niende wapi? Chumba nimelipia.
Utoki.
Chumba si nimelipia? Nimefanya makosa? Kama sijafanya makosa unanitia nje nini?
Kwambia tunakupa assurance upo salama.
Assurance kama sina makosa nataka kulala, wacha nilale.
Unaongeza tatizo.
Tatizo gani? Umesema sina makosa.
Unapofanya kazi ukatuzuia kufanya kazi, that is another problem.
So have I committed an offense? Let's start there.